Naam, habari za uzima popote ulipo, mfuatiliaji wa Koboy TV Online. Matumaini yangu wewe ni mzima popote ulipo. Taarifa za kifo. Katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu tunayo masikitiko makubwa ya kumpoteza mama yetu aitwaye kwa majina Mlebinge Rashidi wa jamaa ya Washimkinji, mkaaji wa kijiji. Sisi kama Koboy TV Online tunatoa pole kwa familia pamoja na wanakijiji. Fahamu chanzo cha kifo. Mama yetu alifariki ghafla kwa kupatwa na msuko. Msuko huo uliotokana na kijana wake kupotelea pasipojulikana takribani wiki 3 sasa. Kijana wake amepotelea pasipojulikana takribani wiki 3 sasa. Ndo chanzo kilichopelekea mama yetu kupata mshtuko wa moyo na kufariki ghafla. Kijana huyo ni mkubwa, ana umri wa miaka 20 na zaidi. So nitakusogezea moja kati ya video ambazo zina ukweli wote na zimeongelea kuhusiana na ndugu yetu. Pia nitakusogezea hotuba fupi ya maisha ya mama yetu hapa duniani ili uendelee kufahamu ukweli kuhusiana na mama yetu hapa duniani. Okay, hii hapa ni Koboy TV Online, so usisahau kusubscribe, like, comment na kushare, utakomentisha sana na ili kupata zetu video.
Mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake. Kwa hiyo niseme tu kifupi, Mama Roda yeye hakuwahi kuhama kijiji kingine.
Mmeishi naye kuanza 2009 mpaka hii hapa juzi hapa alivyotuacha.
Aha, yani kufikia juzi jioni mimi nilienda hospitalini, nilimkuta kweli Mama Roda haongei, hafungui macho. Sisi kama viongozi tulikuwa na mwenzangu pale Samson Selemani de village wa mwanaume na wengine wa wanakijiji. Tulivyoulizia pale wakasema tu ni pressure tu. Ni pressure. Sasa ikafikia hatua sisi tukasema hapana, sisi kama wanakijiji na tuko na mzee wetu Mema Lisea. Aliwahi kuwa nani? Daktari hapo hospitalini. Ikabidi tumpigie simu tukamulizia, akasema hapana, mumpe kwanza moja mganga ambaye ananifahamu. Wakawa wameongea ongea kweli, huyo baba alifanya hatua zake zote anajua, lakini Mungu hakupenda tuwe na Mama Roda. Kufika mida saa 2 usiku Mama Roda akawa ametuacha.
Hiyo jana hiyo.
Hiyo jana usiku kabisa.
Kwa hiyo kifupi inavyozungumzika ni kwamba alifariki na ugonjwa wa pressure.
Yaani alifariki na ugonjwa wa pressure, pressure yake ilionekana ilikuwa imeteremka zaidi. Kwa gisi tulivyofuatilia kiundani sana, ilisemekana eti yeye alipata mshtuko kipindi alivyosikia mtoto wake amepotea huko Marekani.
Kwa chanzo cha msiba ni kwamba mwanae alipotea Marekani, na baada ya kupata taarifa kwamba mwanae amepotea, ule mshtuko ndio ulimpelekea yeye kupata huo ugonjwa hadi kumpelekea kifo, si ndio?
Ndio, yani yeye alivyosikia hiyo taarifa alikuwa mnyonge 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 mnyonge, na unajua kitu mtu kama ni mkimya sana, yani unakuta yeye hajui, hawezi ukajua ambacho anachowaza. Walistukia tu mama anaanguka ghafla, wakapeleka hospitalini, lakini Mungu hakupenda na ndio gisi alivyotuacha.
Na pale hospitalini alikaa kwa muda gani mpaka kifo kikamkuta?
Yani tuseme ni masaa 24 tu, jua alienda jioni na kufika saa 2 za usiku ya siku yake nyingine akawa amefariki. Yani alienda tariki 22 jioni na akafariki tariki 23 mida saa 2 usiku. Yeah.
Niseme pole sana kwa kijiji pia na familia nzima.
Sawa, sisi tumeshapoa, tunapoa, na pia tunashukuru watu ambao wanakuja kulia pamoja nasi.
Asante sana.